Tukiwa bado tuko katika uwepo wa Mungu na tukiwa katika mazingira hayo ya kuwepo chini ya uwepo wa Mungu, tunamshukuru Roho Mtakatifu kwa jinsi alivyomhudumia kila mmoja. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Basi bila kupoteza wakati, tutaingia katika kipengele chetu cha neno siku ya leo. Tutaingia katika kipengele chetu cha neno siku ya leo, na ujumbe wetu ni muhuri wa Roho. Ujumbe wetu tunaendelea nao ni muhuri wa Roho. Na tuko katika kipengele cha muhuri wa Roho katika eneo la muhuri wa Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko katika kipengele cha muhuri wa Roho, na katika kipengele hicho ni muhuri wa Roho katika eneo la muhuri wa Roho Mtakatifu. Wiki iliyopita, Jumapili ya wiki iliyopita, tuliangalia muhuri wa Roho katika eneo la Roho Mtakatifu, na tulisema hapo ndipo ambako tutajikita sana katika huu muhuri wa Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumapili nilisema kila anayempokea Roho Mtakatifu au kila aliyebatizwa au kila aliyeingia katika wokovu, siku ile tu ulipompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, moja kwa moja ulipigwa muhuri wa Roho. Toka siku ile ya kwanza ulipolikiri jina la Yesu Kristo au ulipomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hapo moja kwa moja uliupokea ule muhuri wa Roho. Na ule muhuri wa Roho ulianza kufanya kazi ndani yako. Ule muhuri wa Roho ulianza kufanya kazi ndani yako. Kwa hiyo kila Mkristo anayeitwa Mkristo anao muhuri wa Roho. Sema amen. Kila anayeitwa Mkristo aliyemwamini Yesu Kristo amepigwa muhuri wa Roho unaomdhibitishia au unaomdhibitisha au unaomtambulisha kwamba yeye hakika ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kokote anakokwenda, kokote anakotembea, kokote anakoishi, moja kwa moja anakuwa anaishi huku akijua mimi ninaishi na muhuri wa Roho, au ninaishi na chapa ya Kristo ndani yangu. Ndio maana Paulo akasema mtu yoyote asinitaabishi, kwa sababu mwilini mwangu nimezibeba chapa za nani? Za Kristo. Kutoka siku ile Mkristo ulipookoka, ulizibeba chapa za Kristo katika maisha yako. Maana yake hizo chapa za Kristo ndio utambulisho wako kwamba hakika wewe ni Mkristo. Na mtu kuitwa Mkristo maana yake anaitwa kuwa mwana wa Mungu. Anaitwa kuwa mfalme na mtawala katika urithi wa ufalme wa Mungu. Anaitwa mteule wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mahali kokote ambako shetani ukutafuta, adui ukutafuta, falme na mamlaka ukutafuta, kinachokutambulisha wewe kwamba wewe si wao, wewe si miongoni mwao, wewe sio sehemu yao, wewe sio milki yao, ni ule muhuri wa Roho ndio unaokutambulisha. Kwa sababu gani? Na wao pia wana darubini zao, wana mihuri yao ambao wanaweza kuiona katika darubini zao na wakajua huyu ni wetu, lakini huyu sio wetu.
Bwana asifiwe. Hata kama mtu atatokea kujichanganya, akajichomeka, labda ni Mkristo amejichanganya, amejichomeka miongoni mwao, ule muhuri utakutambulisha tu kwa darubini zao kwamba huyu ameamua kujichomeka tu, lakini sio wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama utaamua kuwa mataifa, ule muhuri utakusuta, utakwambia tu kwamba wewe sio wa huku, wewe ni wa upande huu. Sema amen. Neno la Mungu linasema Petro alijaribu kujichanganya na mataifa, kujionyesha kwamba si miongoni mwa ile mihuri. Biblia inasema alijichomeka katikati ya watu, lakini mwanamke mmoja akamtambua. Mtu mmoja akamtambua, akamwambia, ninaona kama wewe ni miongoni. Kilichomtambulisha ni nini? Muhuri. Haleluya. Lakini tukisoma katika maandiko tunaona pepo lilipanda alafu likaanza kutabiri, linamwambia mtu mmoja akasema, Paulo ninamjua na nani? Na Kristo namjua, we ni nani? Manake muhuri wake hata kama amejiingiza kule, muhuri tu unamtambulisha kwamba wewe sio wa huku, wewe ni wa. Kwa tutakapofika mbele ya Mungu na siku ile ya unyakuo, vitambulisho vyetu vitatambulishwa kwamba hawa ni wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata Mkristo aliyelala au aliyekufa katika Kristo, wachawi wanapojaribu kwenda katika lile kaburi, muhuri huo unaweka ulinzi. Wanasema hili ni la mtu aliyeamini, hawapiti, hawagusi. Kinachotusumbua Wakristo, hatujui tulichopigwa, hatujui tulichokibeba. Ndio maana Paulo anasema, enyi Wagalatia, nani aliyewaroga? Laiti Wakristo wangetambua walichokibeba, wangekuwa na ujasiri, wangekuwa na imani, wangekuwa mashujaa na wasingelikuwa watu wa kukata tamaa na kujaribu kujichanganya. Mkristo ana Yesu, lakini bado anatamani kwenda kwa mganga. Hujui ulichokibeba. Umembeba mwenye mamlaka anayezidi ule mganga. Akitaka kuitoa roho ya ule mganga ni sekunde ameitoa. Sasa huyo we ndo unayekimbilia. Wakristo, kinachotusumbua, hatujui muhuri tuliopigwa, hatumjui Mungu wetu, hatumwelewi Mungu wetu, hatujui tendakazi wa Mungu wetu. Laiti tungemjua Mungu wetu, tungejivunia huyu Mungu wetu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo Mkristo aliyepigwa muhuri na anayetambua kwamba mimi nimepigwa muhuri, inampasa awe makini sana katika maisha yake. Kwa sababu gani? Kuna watu wanautamani muhuri wako, wao hawana huo muhuri wako. Naweza kusema kuna watu wanatamani wayaishi maisha unaoyaishi wakati wao unayachukia maisha yako. Wakati unayaona maisha yako sio mazuri, kuna watu wanatamani hata hiyo sehemu ya maisha yako waishi, lakini hawawezi. Kwa wakati mwingine heshimu ulichonacho hata kama ukioni cha thamani, kuna watu wanakiona cha thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Laiti kwamba adui au shetani angekuwa anatoa fursa ya kutangaza, jamani, kwa kweli watu wanaoitwa Wakristo hawa watu ni vichwa vilivyoshindikana. Mwambie jirani yako, wewe ni kichwa kilichoshindikana. Hanaga tu wa muda wa kututangazia, lakini napenda kuwaambieni kwamba sisi ni vichwa vilivyoshindikana. Haturogeki, hatupatikani hivi hivi.
Na hata kama shetani akitaka kutupata, lazima afanye bidii sana kutupata. Kwa kila Mkristo anayeishi chini ya jua aliyepigwa muhuri wa Roho, ni lazima ajitambue yeye ni tishio. Sema mimi ni tishio. Sema mimi ni tishio. Sema mimi ni tishio. Sema mimi ni tishio. Jipigie makofi kwa kuwa tishio. Bwana Yesu asifiwe sana. Daniel alitambua yeye ni tishio. Akamwambia mfalme, hata ukinitupa kwenye tanuru la moto najua Mungu aweza niokoa. Hata ukinitupa kwenye tanuru la simba, na hata ukinitupa kule kwenye simba najua Mungu aweza kuniokoa. Kilichompatia ushujaa na ujasiri ni nini? Muhuri. Anasema mimi vitu kama hivi haviwezi kunitisha. Katikati ya simba alizoziumba Mungu, katikati ya moto alioumba Mungu, mfalme akawa amini, akatupa. Biblia inasema wakati ametupa Daniel pamoja na ndugu zake na rafiki zake, Biblia inasema mfalme alishangaa kumuona mtu wa nne katikati ya moto. Alivyoshangaa anarudi anasema, jamani, hivi naomba tukae vizuri, hivi tulitupa watu wangapi? Anasema tulitupa watatu. Anasema mimi nashangaa namuona wanne mle ndani, yule wanne ni nani? Tufafanulieni ni nani? Hivyo ndivyo tunavyoonekana katikati ya maadui zetu. Kila tunapotafutwa sisi, hatuonekani sisi, anaonekana yule aliyetubeba sisi. Kwa muhuri wa Roho kwa Mkristo ni wa thamani sana, ni wa msingi sana, ni wa muhimu sana, na ni lazima uheshimiwe sana, na ni lazima ulindwe sana, na ni lazima utunzwe sana. Mwambie jirani yako, heshimu Kristo wako. Bwana Yesu asifiwe. Miaka ya nyuma Ukristo ulikuwa unaonekana kwamba yani ukiokoka au ukiwa Mkristo wao umepitwa na wakati. Lakini nakwambia sasa hivi Ukristo ni fashion. Na wasiokuwa na kazi wanataka waingie huku ili wapate kutoka. Na wale waliokosa kazi wanatamani waingie huko ili Bwana wapatie kazi. Na wengine wanatumia hata njia zisizokuwa za halali ili mradi tu ajue kwamba nimeingia katika mfumo huu. Na shetani anatumia wengine kulitumia jina la Yesu katika mfumo huo huo. Kwa hiyo siku hizi Ukristo ni fashion. Lakini ni Ukristo upi ni fashion? Hiyo ndio inakuja kuwa swali. Ni Ukristo upi ulio fashion? Ukristo sio fashion. Fashion zinaenda, zinapita, zinarudi. Lakini Mungu hatabadilika, hatapita. Yeye ni wa milele, ni leo, jana, hata habadiliki. Fashion zinabadilika, lakini Yesu habadiliki. Ukristo hautabadilika, ni ule ule, utabaki kuwa ule ule mpaka Kristo anapokuja kulinyakua kanisa. Mwambie jirani yako usiishi Ukristo wa fashion. Mwambie usiishi Ukristo wa fashion, utakupeleka pabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama Wakristo hatuishi Ukristo wa fashion, na hatuna muda wa kuishi Ukristo wa fashion, kwa sababu rafiki yangu ameingia kwenye fashion ya Ukristo na sisi tuingie kwenye fashion ya Ukristo. Hatuna muda huo. Tunajua tunachokifanya, tunaelewa tunachokitenda, tunajua tunakoelekea, tunajua tunayemwabudu, tunajua aliyetuokoa, tunajua atakayeendelea kuwa pamoja na kizazi chetu. Hatutauishi Ukristo wa fashion, tumeukataa Ukristo wa fashion na tutatembea na huo Ukristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema muhuri wa Roho. Muhuri wa Roho ambao ni Roho Mtakatifu husema na mtu. Husema na mtu. Hutazamisha mtu. Husema na mtu.
Hutazamisha mtu muhuri wa Roho. Kwa maneno mengine, hatupigwi mihuri tu ili kututhibitishia kwamba sisi tumeokolewa. Hapana. Lengo la muhuri wa Roho Mtakatifu kukaa na wewe ni kukusemesha, ni kukutazamisha. Roho Mtakatifu anapokaa na wewe, maana yake umekaa na sauti ya Mungu, umekaa na kinywa cha Mungu, umekaa na tamko la Mungu. Roho Mtakatifu anapokaa na wewe, anakaa na wewe ili anapokusemesha upate kumsikia Mungu na sio kuishi kwa kusikia sauti yako. Kwa sababu anajua duniani kuna sauti tatu zinazoweza kusema. Kuna sauti ya mawazo ya mtu, kuna sauti ya ibilisi ambaye ni shetani, na kuna sauti ya Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako, tumepewa huyo atusemeshe kwa sauti ya Mungu. Sema amen. Atuzungumzishe, atutazamishe, atuambie kile Mungu anachokisema. Na ndio maana wakati mwingine kama Wakristo yatupasa sana kutamani Roho Mtakatifu kama muhuri wa sauti ya Mungu kwetu. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ile ya pili, sura ile ya kwanza mstari ule wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akisha wajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na hata Samaria na mwisho wa nchi. Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 4. Mstari wa kwanza unasema, hata ilipotimia siku ya Pentecost, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kwa kasi, ukajaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Lengo la Roho Mtakatifu kumkalia kila mmoja aliyeamini ni kusema, ni kusikia sauti ya Mungu. Utakapoisikia sauti ya Mungu, hutabaki kama ulivyo. Utakapoisikia sauti ya Mungu, utatoka na wewe kuwa shahidi wa mwingine kumpokea huyu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa msingi katika maisha ya mwamini, ili apate kutusemesha.
Wapendwa, kuna wakati tunakuwa na misemesho mingi mpaka unaiambia akili tulia kwanza, mbona umekuwa na kasi namna hiyo? Unaweza kuwa unatembea barabarani mpaka gari likapiga honi ukawa ulisikii. Akili yako iko mbali na wewe, mawazo yako yanakuwa mbali na wewe, lakini utakapokuwa na Roho Mtakatifu, huyu atakusaidia kukusemesha kile Mungu anachotaka. Bwana Yesu asifiwe. Muhuri wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu ni wa lazima na tunafaa kuutafuta. Muhuri wa Roho Mtakatifu unakaa ndani yetu ili mtu ahakikishe kwamba amedumisha mahusiano yake na Mungu wakati wote. Manake ni Roho Mtakatifu anayetusaidia kusemeshwa ndani yetu kwamba leo ibadani, leo soma neno, leo omba, leo fanya hichi. Ukiona wewe ni Mkristo usemeshwi na Roho Mtakatifu, umekufa lakini uko hai. Hujawahi kusikia hata sauti ikikuamsha kwamba amka uombe. Hata ukilala usikie, hata ukionyeshwa hata mstari mmoja wa Biblia, wala hata ukitembea usikie hata hatia ndani yako. Hata ukifanya dhambi hujisikii kujutia. Yaani wewe ni Mkristo unayeishi Ukristo lakini ulishakufa Ukristo. Kwa nini? Tumepewa atusemeshe, tumepewa atutazamishe. Ukifanya upuuzi wako na bado unajiona uko kwenye njia sahihi, ujue umekufa lakini uko hai, lakini bado ni Mkristo. Oh Jesus. Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 8 na kuendelea. Adamu alipopoteza mahusiano na Mungu, Biblia inasema alisikia msemesho. Sema msemesho. Mungu anamuuliza Adamu, uko wapi? Adamu anasema nilisikia. Oh! Kumbe pamoja na kwamba alikosea, alisikia. Ni mara ngapi umekosea alafu unasikia umekosea? Ni mara ngapi? Ni mara ngapi umefanya makosa alafu unasikia nimefanya makosa kweli? Ni mara ngapi? Hiyo kitu ikifa hiyo, umekufa kiroho. Umepoteza sifa ya kuwa Mkristo. Sema nakataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Mkristo aliye na Roho Mtakatifu husemeshwa. Adamu pamoja na kwamba alikosea, alisikia msemesho. Tukiwa na Roho Mtakatifu tunapokosea huwa tunasemeshwa, lakini hapa umekosea. Na kama ulikuwa hujui kama umekosea, unasema kweli I say, Baba naomba unisamehe. Kwa wale wanaojielewa sasa. Kwa wale wasiojielewa unasema aliyenikosea mwingine alafu unaniambia nimekosea, potelea mbali. Unamkufuru Roho wa Mungu. Unamkosea adabu Roho wa Mungu.
Unamkosea heshima Roho wa Mungu. Sio mpumbavu mpaka akakwambia hicho kitu. Roho Mtakatifu tusemesha hata tulipokwazana. Atakwambia umekwazika, achilia. Kama huna Roho Mtakatifu, I say, na kama ni mpuuziaji wa sauti ya Roho Mtakatifu, utakuwa ni mtu wa kukwazwa, unakwazika, unakaa na vitu moyoni, hata usamehe. Nasema mimi nimsamehe yule, wakati yeye mwenyewe ndo kanianza, nitaonekana mjinga. I tell you, ni heri ubaki kuwa mjinga, lakini umepata msemesho wa Mungu. Adamu hakuwa mjinga. Alipoisikia sauti ya Mungu, aliitika. Adamu, Adamu, uko wapi? Angesema mimi hapa siitiki, nitakaa kimya. Angepata msaada eh? Asingeupata. Nakwambia pale nyuma ya mti angechapwa viboko vya uhakika kwa Mungu wa Agano la Kale. Pale pale ule mti ungenyauka wote, akamfanya kama alivyomfanya nani? No, Yona. Kwa Mungu wa Agano la Kale, sio kwa Mungu wa neema huyu. Akamwita Adamu, Adamu, uko wapi? Mbona siyaoni yale mahusiano yangu na wewe umeharibu? Akasema, Bwana, niliposikia sauti yako niligundua kwamba nimeharibu mahusiano yangu na wewe. Kwa hiyo msemesho wa Mungu huleta mahusiano yetu na Mungu. Msemesho wa Mungu huleta kututazamisha sisi kuwa na Mungu karibu. Akasema nimeharibu Baba. Akasema uko wapi? Akasema niko hapa hapa nyuma ya mti, hata siko mbali. Akasema jitokeze nikone. Nijitokeze hapa nilipo, niko kama nilivyozaliwa. Wewe fanya tu mambo. Hapa nilipo nimesuka majani, fashion mpya. Nimetengeneza staili mpya ya fashion ya majani. Sijui ni cabbage, sijui ni sukuma wiki. Alijifunga. Sijui ni majani ya mgomba. Mimi na wewe hata hatujui. Muulize jina lako. Hivi unafikiri Adamu alitengeneza majani ya nini? Bila shaka itakuwa ya mgomba eh? Au ya sukuma wiki, au ya cabbage, akatengeneza fashion. Na naona hata hizo fashion zipo. Watu wanatengeneza sukuma wiki vazi, cabbage vazi, majani ya mgomba vazi. Anasema nilisikia nikatengeneza vazi, niko hapa. Je, hili vazi langu linanifaa kuja mbele zako? Nimegundua kwamba nimepoteza mahusiano na wewe, ndio maana umenisemesha. Na napenda kukwambia sauti ya Mungu wakati umepoteza mahusiano na wewe huwa ni tofauti na sauti ambayo una mahusiano na Mungu. Adamu, Adamu, uko wapi? Kaini, Kaini, kwa nini umemuua ndugu yako? Sauti ya Mungu wakati unasemeshwa katika mahusiano mazuri huwa tofauti na sauti ya Mungu katika mahusiano mabaya. Adamu aliposikia ile sauti akagundua hapa nimemess up. Akamwambia niko huku nyuma ya mti baba, nimejificha. Mungu akamwambia, hivi unajua unaweza kujificha nyuma ya mti wewe? Mpendwa, hakuna maovu unaweza kuyaficha ukafikiri kwamba umemficha Mungu. Anaona kila mahali, anajua kila kitu. Kwa nini? Yuko kila mahali, yuko kila eneo. Ukimess up, nenda mwambie baba nimekosea. Bwana asifiwe. Alisikia sauti ya Mungu ikimsemesha. Kwa nini? Roho Mtakatifu hutusemesha. Tuwa tumekosea, tuwa tujakosea, tumepewa nafasi ya yeye kutusemesha. Hapa umekosea, hapa hujafanya vizuri, hapa nenda hivi. Hii kitu usipokuwa unaisikia, narudia kusema wewe ni Mkristo unayetembea lakini huku ndani kumeshakufa. Mungu wetu atusaidie sana. Lakini Roho Mtakatifu hutusemesha ili mtu aweze kutafsiri mambo ya Mungu kama Mungu apendavyo. Kwa nini? Mungu wetu ni Mungu wa mafumbo. Kwa hiyo tunapokuwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu hutusaidia kututafsiria fumbo za Mungu. Na ndio maana mtu anaweza akaja, "Pastor, nimepata mimi ndoto na hii ndoto imenisumbua sana, lakini sijui maana yake ni nini." Naambia acha tuombe.
Na Roho Mtakatifu anaitafsiri na inakuja kutokea exactly kama Roho Mtakatifu alivyoitafsiri. Kwa nini? Kwa sababu yeye hutusaidia kutafsiri mambo ya Mungu kama apendavyo Mungu. Wanafunzi wake akamwambia, Bwana, unaongea sana kwa mifano, unatusumbua, hatuelewi. Akasema, wale walio katika ufalme wangu watazijua siri za ufalme, manake watajua kupambanua mambo ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuone Wakorinto wa kwanza sura ile ya 2 mstari ule wa 10.
Wakorinto wa kwanza
Ehe.
sura yake ile ya 2 na mstari wa 10.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho,
Mungu ametufunulia sisi kwa Roho,
maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo
maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
ya Mungu.
Kwa hiyo tunapokuwa na Roho Mtakatifu hutusemesha ili tupate kujua mafumbo ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu huwa na kanuni ya kuongea kwa mafumbo. Ilimsumbua sana mfalme mpaka Daniel akaitwa, nimeona sanamu na sanamu ile iko hivi na vile na vile, hii ndoto ina maana gani? Nimeona ukuta umeandikwa menemene na nini, hii kitu ina maana gani? Mafumbo ya Mungu hayawezi kutafsiriwa bila Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 13:11. Mathayo 13:11.
Kitabu cha Mathayo sura ile ya 13 na mstari ule wa 11, neno la Mungu linasema,
Ndiyo. Ndiyo.
akajibu akawaambia,
Akajibu akawaambia,
ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni,
amen.
bali wao hawakujaliwa.
Bali wao hawakujaliwa. Kwa nini? Wale hawana mihuri yetu, wale hawana Roho wa Mungu, wale hawana msemesho wa Mungu. Kwa hiyo wewe uliye na Roho wa Mungu una sauti ya Mungu, una kinywa cha Mungu, una msemesho wa Mungu. Kwa hiyo wewe sio wa kawaida. Ndio maana nasema Mkristo aliye na Roho Mtakatifu sio wa kawaida. Maana ndani yake amembeba Mungu na amebeba sauti ya nani? Ya Mungu. Lakini pili, muhuri wa Roho Mtakatifu hutoa ishara na kuweka hisia ndani ya mtu. Muhuri wa Roho Mtakatifu hutoa au weka ishara, hisia ndani ya mtu na kutoa ishara. Lengo la kuweka hiyo hisia na ishara ni ili huyu mtu aisikie sauti ya Mungu na kuielewa pale inapokuwa imesema. Sema amen. Lengo la Mungu kuweka hisia, lengo la Mungu kuweka ishara ni ili huyu mtu aisikie sauti ya Mungu na kuielewa pale Mungu anapokuwa amesema. Kwa sababu gani? Mungu anasema kwa hisia, lakini pia Mungu anasema kwa ishara. Aliweka tunda katika bustani ya Edeni kama ishara kwamba mtakapokula tunda hili hakika mtakufa. Lile lilikuwa ni ishara, kwa sababu Mungu anaongea kwa ishara. Upinde wa mvua kipindi cha Nuhu ilikuwa ni mfano wa ishara kwamba nimelithibitisha agano langu na wewe. Mungu kuua mzaliwa wa kwanza wa Kimisri ilikuwa ni ishara kwamba kila kilichokuwa kimewakamata kupitia agano hili munaondoka. Kwa hiyo Mungu tulionaye ni Mungu anayesema kwa hisia Na ni Mungu anayesema kwa ishara. Sasa kama hutajua hisia na kama hutajua ishara, utapoteza mwelekeo wa sauti, msemesho na nguvu ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu yeye mara zote hutusaidia kujua ishara hii inamaanisha hichi, hisia hizi zinamaanisha hichi. Unasema pastor, unaongea nini? Ngoja nikupe mfano wa kiuhalisia. Mtu anaweza akapita mahali ambako si pazuri, alafu ghafla akasema mbona nasikia kama nywele zimesisimka kichwani. Wangapi walishapata hiyo? Good, jipigie makofi. Kuna wakati mtu anapokuwa anapita mahali anasikia kama vinyweleo vyote vimesimama, kama kuna hali fulani vya baridi imeingia ghafla. Wangapi walishapata hiyo? Ehe, ukipita ile eneo wao wanasemaje? Ili eneo sio good. Jipigie makofi. Wewe ni mwanafunzi mzuri. Moja kwa moja ni Mungu amesema na wewe kupitia nini? Good, jipigie makofi. Mungu amesema na wewe pia kupitia nini? Hisia. Na ukilazimisha kuna kitu kinaweza kutokea. Jumanne wiki ile ambao kuna tukio lilitokea, nimefika hapa ibadani nikasikia msemesho, waambie watoto wote wapande ibadani, asibaki hata huyu mmoja. Nikaandika ujumbe, watoto wote waende ibadani. Walivyokuja wakakuta pamejaa, wakatoka wote wakakaa sebuleni, wakawa wanasikiliza. Mimi nikawa sielewi. Ghafla tukio lilivyotokea ndo nikasema, kumbe tulikuwa tunasemeshwa kabla ya kitu kutokea. Yamkini kilikuwa kinatakiwa kutokea wakati ule ule na kwa watu wale wale walioambiwa wote waingie ibadani. Mungu akasema alitapitia kwa huyu ambaye analiweza kulibeba, na kwa kupitia huyu anayeweza kulibeba atavuka. Kama ingekuwa Ezekiel, angeweza? Singeweza. Kwa hiyo Mungu husema na usemesha. Tunachotoka kutofautiana ni nini? Hatujui sauti ya Mungu anaposemesha. Hatuelewi. Lakini siku ile kulikuwa kuna nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida. Tuliomba na kipengele kilikuwa watoto. Wangapi wanakumbuka hiyo? Kipengele kilikuwa watoto. Na tuliomba kwa viwango vya juu sana. Minyororo iliachia. Kwa kama tusingeliomba siku ile, kuna jambo baya sana adui alikuwa amelipanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusipoelewa Mungu anasema nini, tunaweza kuwa tunaingia katika matatizo bila kujua kwamba tumeingia katika matatizo. Tunapokuwa tumepuuzia sauti ya Mungu, tumempuuzia Mungu. Kilichompata Adamu na Eva ni kwa sababu walipuuzia sauti ya nani? Ya Mungu. Kama siku ile tungalipuuzia ile sauti, tunasema, kwani kwa nini wote waje ibadani? Kwani waga waende ibadani? Kwa nini leo asike?
Kwa sababu umeshajua Mungu huwa anaongea, unaamua kufanya wakati huo huo aliyosema. Na siku ile ya Jumanne tulikuwa gia namba 2, ilivyoenda namba 4 kila mtu alishangaa hapa. Maana yake ilipigwa ikaenda namba 4. Kwa wale wanaotumiaga manyu ilivutwa mpaka namba 5. Gari lilianza kutembea. Maana yake nguvu ya Mungu ilishuka, sio ya kawaida. Kwa wakati huo nguvu inashuka, ina maana majeshi ya Mungu yalikuwa yanashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lengo la kuwa na Roho Mtakatifu ni ili tuisikie sauti ya Mungu na kuielewa pale anaposema. Wakati Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 1, nyoka aliongea na nani? Aliongea na nani? Na mwanamke Eva, si eti? Na mwanamke ndio alikuwa kisababishi cha kuchukua na kwenda kutekeleza. Chanzo alikuwa ni nyoka, shetani. Mwanamke akawa kisababishi cha kuchukua na kutawanya. Sauti ilipokuja, ilikuja kwa nani? Ya Mungu. Kwa Adamu. Kwa nini? Kwa sababu Adamu ndiye aliyepewa agizo. Na Adamu ndiye aliyetawanya agizo. Tusile, tutakapokula kuna mabaya yatatokea. Na sauti ile ile iliyosema na Adamu usile, ndo sauti ile alipokula ilimtembelea tena. Kwa hiyo moja kwa moja Adamu alijua hii ni sauti ya Mungu. Hii sio sauti ya mke wangu, hii sio sauti ya nyoka. Hii ni sauti ya Mungu. Mzee ananitafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hutupa hisia, hutupa ishara. Walipotenda dhambi, ishara ya kwanza walioiona wote walijikuta wako tupu. Hiyo ni ishara. Wakaanza kujificha. Kwa hiyo Mungu kupitia Roho Mtakatifu husema na sisi kupitia hisia na ishara ili tuelewe. Unaweza ukaamka usiku, na hii kitu inawasumbua sana watu. Ghafla ukakosa usingizi. Mtu mmoja anaweza akakaa saa 7 anasema, "Pastor, mimi nimelala tu saa 5 lakini imefika saa 7 nimekosa usingizi. Siwezi kabisa kulala. Nimejaribu kufanya kazi, nimejaribu kujilazimisha usingizi, nimejaribu kukaa." Ukiona umeamshwa katika mazingira haya, umepewa signal, umepewa ishara, amka, ingia kazini. Bwana asifiwe. Unaomba nini huelewi? Chukua Biblia, vuta, anza kusoma. Wewe sio kazi yako kujua wakati huu nini kinatokea. Wakati huu ni kupiga magoti, ambia Mungu uliyenikosesha usingizi saizi, unajua kinachoendelea huko, pambana nacho. Omba mpaka pale utakapoamua kuchoka na utalala, utapata usingizi tena mnono. Lakini mpaka kale kamuda kale aliko kuamsha katukio fulani katika ulimwengu wa roho usioonekana kapite, utapata huo usingizi. Makosa huwa tunayafanya ni pale ambako hatujui Mungu anavyosema. Kumbe Mungu huwa anatumia hisia na ishara ndani ya mtu ili apate kusema na sisi. Samueli wa kwanza, kitabu kile cha Samueli wa kwanza, mstari ule wa kwanza ukisoma mpaka ule mstari wa 8 utaona habari ya Samueli. Sieti, eh? Lakini ukiendelea kusoma Samueli ule wa kwanza mstari ule wa 3, sura ile ya 3, utakutana Na habari za huyu mtoto Samueli sasa amekuja kuzaliwa. Huku kote ilikuwa ni historia ya Samueli anavyotakiwa kupatikana. Ukija sura ya 3, Samueli wa kwanza sura ya 3, ukisoma mstari ule wa kwanza utakutana na habari za huyu Samueli. Samueli akiwa katika hemaya ya kuhani nani? Eli. Anaitwa na Mungu. Samueli alipokuwa anasikia sauti inamuita. Kwa sababu kipindi kile ni muda ambao sauti ya Mungu ilikoma, Samueli na akawa ajue experience jinsi Mungu huwa anaongea, alienda moja kwa moja kwa Eli. Akamwambia, mzee, vipi unaniita? Akamwambia, saizi nakuitaje Samueli? Nenda ukalale. Samueli alivyolala mara ya pili, anasikia tena sauti inamuita. Wakati Samueli anasikia sauti inamuita, Samueli alikosa hisia ya usingizi. Samueli alikuwa hana usingizi. Maanake kila alipotaka kujilaza usingizi ulikataa, na hapo Mungu alitumia nafasi hiyo kumuita. Kwa hiyo Mungu anaweza akasema kwa hisia ya wewe kukosa tu usingizi. Mungu anaweza kusema kwa hisia ya wewe siku hiyo hujisikii kula. Mbona leo sijisikii kula? Unapita unaona vyakula lakini hata hujisikii kula, hujisikii njaa. Maanake kuna kamfungo kana kutembelea kagafla. Kama ni masaa 3 kafunga. Mtu anaweza akamka asubuhi, mbona mimi asubuhi nimeamka sisikii njaa. Lakini kuna siku saa 12 tu unayo. Hiyo. Ikifika saa 1 tumbo linakataa mpaka unywe chai. Lakini inapofika siku ya kusemeshwa kwa hisia na ishara, ukiamka saa 12 huna njaa. Saa 1 huna njaa. Saa 2 huna njaa. Saa 3 huna njaa. Saa 4 huna njaa. Saa 5 mbona sisikii njaa? Kuna nini? Muda huo huo usipoteze wakati, ingia kwenye kamfungo ka ghafla. Panda mlimani kwa mfungo wa ghafla. Umesemesha kwa hisia ya kukosa njaa, kuna kitu Mungu anataka kushughulikia. Usisubiri mpaka ufunge masaa 10 eti ndio umefunga. Hata masaa 2 tu, hapo katikati Mungu analenga kitu. Bwana asifiwe. Haleluya. Yona wakati anatumwa kwenda Ninawi, yamkini hakufunga, lakini ilibidi Mungu amkalishe kwenye tumbo la samaki siku hizi. Akamwambia huko ndani utafunga tu. Na angeambiwa afunge kwa ajili ya kwenda Ninawi, asingelifunga. Lakini alipokaa kwenye tumbo la samaki alifunga, hakufunga. Huwa tunasubiri wa Kristo tuone ishara ya mateso ndo tufunge. Huwa tunasubiri wa Kristo tuone ishara ya mapito ndo tufunge. Lakini Mungu huwa anatusemesha kabla ya mapito. Wakati mwingine unaweza kusikia kama mwili hauko sawa. Wakati mwingine unasikia, mbona nasikia siko sawa? Ni nini kinachoendelea? Wakati mwingine wale ambao wako kwenye maombi unapoteza nguvu ya kuomba. Mbona ninasikia kama sina nguvu ya kuomba? Kumbe kuna bomu linakuja huko, linakuja kuripua. Ukiona ulikuwa mwombaji, alafu siku ya kwanza unajisikia kuto kuomba, siku ya pili kuto kuomba, siku ya tatu kuto kuomba, unaenda kanisani unarudi uombi, unajisikia kabisa maombi yamekata. Aise, bomu linaloandaliwa hapo litakuripua mpaka utashangaa. Manake ni nini? Unapewa ishara kwamba kuna kitu kinatokea. Jilazimishe kuomba, utake usitake, omba. Usipoomba kuna shida. Kwa hiyo, kwa nini? Kwa sababu Mungu huongea kupitia hisia na ishara. Sisikii kabisa kwenda ibadani. Wiki ya kwanza sisikii kwenda ibadani. Wiki ya pili sisikii kwenda ibadani. Wiki ya tatu sisikii kwenda ibadani. Mwimbaji sisikii kuimba tu. Sijisikii kuimba. Sijisikii kufanya hivi. Yaani adui analeta ile roho ya kuto kujisikia. Aisee, bomu linaloandaliwa hapo litakuliza machozi. Utarudi kwa Mungu. Mungu, mbona kuna kitu kinachoendelea sikielewi? Nini kinachoendelea? Mungu anasema nilikupa hisia, nilikupa ishara. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo muhuri wa Roho ambao ni Roho Mtakatifu unatusaidia kuweka hisia na ishara ndani yetu, ili Mungu anaposema tumsikie, tumwelewe, tumtambue kwamba huyu Mungu anasikia, anasema nisikie.
Tatu, muhuri wa Roho ambao ni Roho Mtakatifu hutushauri, hutuonya, hutukemea. Muhuri wa Roho Mtakatifu umewekwa ndani ya Mkristo na Mungu mwenyewe ili ukushauri, ukuonye na kukukemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alijua kwamba hapa duniani tunayo dhiki. Si ndivyo alivyosema katika Injili? Duniani munayo, lakini mujipe. Nani anaweza jipa moyo wakati wa dhiki? Bible yetu study. Nani anaweza jipa moyo wakati wa dhiki? Ngumu. Wakati huo unapitia mapito, alafu mtu mmoja anakuja anakuambia jikaze tu, haina shida. Unapitia mapito, alafu anakuambia ni swala la muda, utapita tu. Unapitia mapito, anasema utavuka mpendwa, jitie moyo. Unapitia mapito, alafu mwanza usilie mpendwa. Unajua wenzako ili jaribu ni dogo sana, wenzako wamepitia makubwa zaidi yako. Nyamaza, nawe nao umezidi kulia kama una imani vile. Mwenzako anapitia mapito, anasema omba, haviombekagi. Unaomba, unasikia, unatubu badala ya kushukuru, alafu ukiwa kwenye kushukuru unarudi tena kutubu. Yaani maombi yanaenda vesa vesa. Wangapi walishapitia hiyo? Hata mimi ni mmoja wao. Unaomba alafu kwanza unatulia, unasema nilianzia wapi? Ngoja nirudi tena nilikoanzia. Ukifika kwenye maombi ya madai unaanza lalamika. Sasa Bwana ndio nini? Ndio nini? Unalia. Ukishamaliza kulia unaanza tena kucheka mwenyewe. Sasa hapa kwanza nilikuwa nalia nini? Hebu ngoja kwanza nitulie. Bwana atusaidie. Duniani mnayo dhiki, lakini jipeni, maana mimi nimeushinda ulimwengu na nyinyi mmeushinda. Yeye yuko hapa? Yeye aliyeushinda yuko hapa? Yuko wapi? Yuko wapi? Anainama na kuinuka. Malaika wako pale wanampepea tu. Anabeba shida zetu na yuko hapa. Sisi tunaula hapa. Anasema jipeni moyo tu, niliyoyashinda huko ni makubwa mno. Kwa hiyo nyinyi jipeni moyo. Alituambia vile kwa sababu alijua alichotuachia. Hakuna mwanadamu anayeweza kujipa moyo, lakini Roho Mtakatifu anaweza kutusaidia. Kwa hiyo alitujua. Akasema ninavyojua akili za hawa jamaa hawawezi jipa moyo, hawawezi kujikaza, hawawezi kujitahidi. Ngoja niwaachie msaidizi atakayewasaidia kujipa moyo. Kwa hiyo unapopitia majaribu, unasikia Roho Mtakatifu anakuimarisha. Unaingia kanisani umependeza mpaka mtu anakukopa. Anakwambia, aise nisaidie kama 100,000 hapo. Angejua unachokipitia asingekukopa hata 100,000. Lakini kwa sababu amekusaidia umesaidika. Kwa sababu amekusaidia umekuwa imara. Kwa sababu umesaidiwa umekuwa mwenye nguvu. Kwa sababu umesaidiwa umekuwa na wili. Kwa sababu umesaidiwa umekuwa jasiri. Kwa sababu umesaidiwa umekuwa na kicheko. Kwa sababu umesaidiwa umekuwa na furaha. Kwa sababu umesaidiwa umekuwa na tabasamu. Haleluya! Bwana asifiwe. Kwa sababu tumesaidiwa na Mungu, tunakuwa wenye nguvu na ujasiri mkubwa tunaovaa ndani yetu.
Tukishauvaa huo ujasiri, hata kama mtu ametuona, anatuona wa tofauti, anatuona ni wenye furaha, anatuona tumenawili, anasema Aisha, unaweza kunikopa kama 200,000 hivi? Angelijua machozi unayoyalia huko ndani, angejua moyo unaoumia huko ndani, angejua moyo wako umeinama, kwamba sura yako ya ndani sio sura yako ya nje, na muonekano wako wa nje sio muonekano wa ndani, angekwambia pole my dear, utavuka. Bwana asifiwe. Ndio maana wakati mwingine tunapokuwa makanisani, tunapomwona mtu ana furaha, msalimie kwa upendo, mwambie uko sawa. Mimi huwaga najua sura zenu zote nikiziangalia. Najua huyu yuko sawa, huyu hayuko sawa. Na Mungu ananisemesha. Mwambie huyu hayuko. Hata kama ukijikaza, najua uko sawa. Hata kama ukijitahidi, najua hauko sawa. Kwa nini? Nyote ni watoto wangu na wajua wote, kama vile mchungaji anavyoweza kujua kondoo wake. Wote nawajua. Hata kama ukijipitisha pitisha tu na kuona unapita, najua huyu hayuko sawa. Na wengine waga najaribu kuwauliza, uko sawa? Anajikaza, sema niko sawa. Mbona kama uko sawa? Ukikaa naye chemba ukimbana, ndo anakwambia kweli siko sawa, najitahidi kuwa sawa, lakini siko sawa. Haleluya. Sasa tunapokuwa na huo muhuri wa Roho Mtakatifu, ndio utusaidia. Na mtu anapokuwa hayuko sawa, hatajisikia kukata tamaa. Ndipo Roho Mtakatifu anakuja kukushauri, usikate tamaa, jipe moyo. Ni safari inapita, lakini utavuka salama. Bwana asifiwe. Ukijaribu kuanza kuombaomba maombi ya malalamiko, anakuonya, tahadhari, acha kuomba hayo maombi, hautajibiwa hayo maombi yako. Ukikaa bila kuomba, anaanza kukukemea, utaanza kuota minyoka na kukimbiza, na unapaa juu, unatembea, unataka kudondoka, anakukemea, anakuonya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utusaidia kwa lengo kwamba tusitoke kwa Mungu, tukae kwa Mungu hata kama tunapitia. Mwambie jirani yako ngumu, lakini inabidi tujitahidi. Bwana asifiwe. Ukikosea, muhuri wa Roho unakupigaga fimbo, unakutandika fimbo za sawasawa. Muhuri wa Roho unapiga, alafu kukupiga haukubembelezi mpaka umepigika. Alafu kisha pigika unarudi mwenyewe kujibembeleza na kumbembeleza Mungu. Ulishawahi kuona mtu anagairi, anasema mimi siabudu, sisomi neno, siende kanisani, sifanyi chochote wala simtolei Mungu, nakaa nyumbani. Sasa atajua mwenyewe. Sasa aliniambia si nyinyi mlionichagua, ni mimi niliowachagua. Haya, na mimi nakaa nyumbani sasa. Kama ana shida atanifuata hapa hapa. Utatoka hapo bila kukuambia toka. Kuna kitu kitakuja hapo, utakuja kanisani unalia machozi. Utaenda madhabahuni kwa Mungu unalia machozi. Hujui kilichokutoa hapo. Kwa hiyo Mungu hanuniwi. Mwambie jirani yako Mungu hanuniwi. Mwambie Mungu akasirikiwagi. Ukisema leo nagairi kwa Mungu, aise wewe mwenyewe utamwambia Baba naomba nisamee. Kwa sakadi unavyogairi ndivyo anavyokupitisha kwenye changamoto ngumu ngumu mpaka umrudie. Kwa hiyo tumepewa Roho Mtakatifu ili kutushauri, kutuonya, kutukemea. Maana anazijua akili zetu.
Ndio maana huwa anasema siku tutafika kule kwa Baba atatufyatua kidogo hapa. Tutaingia mle hazimo, kama zilikuwa 100 ziko 90. Maana anajua, aliambia mbingu, Nimrod anafika hapa sasa hivi. Tushuke haraka tusambaratishe ule mnara wao. Maana akili ya Israeli inaijua haraka sana tushuke. Walishuka wakushuka? Walishuka. Mungu anamwambia Musa, leta wana wa Israeli hapa. Musa anaenda anamwambia Mungu, wana wa Israeli wanataka kukutana na wewe. Anaambia naijua akili yao, waambie wasivuke hiyo kamba hiyo. Nimewekea alama hii, akili yao naijua, watapanda kwenye huu mlima, watanitafuta hapa kwenye mlima. Alafu mimi sikagi kwenye milima. Wataanza kunitafuta hapa, huo mlima wote wataubomoa mlima wangu. Sasa waambie waje. Walikuja wamejikusanya huko vibaya. Jamaa alivyowaangalia akasema, kwa akili za hawa, acha kwanza nitetemeshe mlima kidogo. Akautetemesha ule mlima tidididi, wote wakakimbia. Musa anamwambia, vipi mbona mmekimbia? Akasema, Musa, wao waendaga tu huko. Mungu akasema, nimewaweza. Nimewaweza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu utushauri. Na wengine wao wanasikia kabisa anavyowashauri ndani. Kupitia msemesho wa akili yako mwenyewe unaanza kujishauri. Hivi mbona nimekaa hivi? Mbona mimi sifai kukaa hivi? Sio wewe, ni yeye ndani ya akili yako inaanza kufanya kazi. Hivi mbona nimekaa huo muda? Hivi kwa nini nakuwa hivi? Ni yeye ndani ya akili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yeye siku zote anapotaka kukushauri atatumia neno lake kukushauri. Amen. Atatumia neno lake kukushauri. Atatumia ndoto kukushauri. Lakini atatumia pia hata nyimbo kukushauri. Kwa sababu gani? Neno ni yeye mwenyewe. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Yohana sura ile ya kwanza, mstari wa kwanza mpaka ule wa ngapi? Wa pili. Kwa unaweza ukakaa ukasikia tu, soma kitabu fulani. Kwa mfano usiku wa leo nilikuwa nasemeshwa sana kwenye kitabu kimoja. Nikaamka, nilikuwa nasemeshwa sana kwenye kitabu cha Ayubu. Nikaamka, nikaanza kukisoma hicho kitabu cha Ayubu, nikasoma. Baadaye nikatulia, nikamwambia Mungu, hichi kitabu kwa nini unanisemesha katika kipengele hivi hapa? Nikaandika tu, nikakaa. Tuko hapa tunaabudu. Nasikia tena andiko jingine linakuja kutoka kwenye kitabu cha Ayubu. Nikaanza kuandika. Nikaanza kuandika. Nikaanza kuandika. Kwa hiyo yeye ushauri kupitia neno lake. Hata hivi ninavyozungumza kuna mahali anakushauri. Hata hivi ninavyozungumza kuna mahali ananishauri. Hata hivi ninavyozungumza kuna mahali anakuonya. Hata hivi ninavyozungumza kuna mahali anakukemea. Maana alisema wale wote ni wapendao na wakemea, kuwaonya na kuwarudi. Bwana asifiwe. Sasa ukiwa na muhuri wa Roho Mtakatifu, usiogope kukemewa, usiogope kuonywa. Kwa nini? Mungu anataka kukurudi. Ukiona ni mtu unayekemewa, ujue Mungu anataka kukuonya. Na lengo la kukuonya anakurudi. Na lengo la kukurudi ni kukuweka kwenye mstari. Ubebe ile chapa yake na uwe mtu wa wazifa wa chapa yake. Maana yake anaona kwamba wewe hauendani na vile viwango vya wewe kuwa na chapa yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa ndio maana atakuonya, atakushauri, atakukemea. Ukijaribu kuungana na mtu mbaya atatumia hata ile Zaburi ile ya kwanza, mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu, kukuonya, kukukemea. Usikae katikati ya baraza la wenye mizaa, watakuharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo muhuri wa Roho utusemesha, utushauri, utukemea. Mwisho, Hebu tusome ile Mathayo kwanza. Mathayo sura ile 22 mstari ule wa 29. Kuna nini hapa? Mathayo sura ile ya 22 na mstari ule wa 29.
Mathayo sura 22 na mstari wake ule wa 29 imeandikwa kwamba Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko
Mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala uweza wa Mungu.
wala uweza wa Mungu.
Kwa hiyo ukishauriwa kupitia maandiko hupotei. Ukionywa kupitia maandiko hupotei. Ukikemewa kupitia maandiko hupotei. Nyakati tulizonazo ni za hatari wapendwa. Tusimame katika neno, tukae katika neno, tuimarike katika neno. Lakini nyakati tulizonazo ni nyakati za hatari mno mno mno. Vitu vinakuja vya kuchanganya mno na havitokei mbali, mpaka imani zingine zisizokuwa za Kristo zinatushangaa. Hawa Kristo wamechanganyikiwa. Enyi Wagalatia, nani aliyewaloga? Tunakuwa na washirika kanisani, mshirika mmoja na wachungaji watano. Mkifika kwenye msiba sasa, bahati mbaya, mmoja anaimbisha, mwingine anapokea sadaka, mwingine ana nini, mwingine ndo anaenda kuzika. Hapana, hiyo mbaya. Imefika wakati wa Kristo kanisani, Mkristo uko kanisani ana mchungaji mmoja, lakini huku ana ibada karibia tano. Anasali hapa masaa matatu. Jumapili moja amezunguka kwenye makanisa karibia matano. Yamkini hata hapa wapo asema mchungaji atamaliza ibada saa ngapi? Ni ile ibada ya saa 8. Huo ni ukahaba wa kiroho. Rizika na kile unachokipata. Muujiza wako uko hapo hapo. Uking'ang'ania hapo hapo Bwana atafanya. Utaenda kulazwa kwenye kitanda na ufanyiwe operation ya mifupa wewe, wakati hata ufanyiwe operation ya mifupa. Acha hayo mambo. Siku za mwisho hizi ni za hatari. Kaa hapo hapo, muujiza utakukuta hapo hapo. Vumilia. Mambo ya Mungu hayanaga haraka. Mungu huwa anataka watu wa kuvumilia na kusubiri. Subiri hapo hapo, atafanya. Madam anasema naenda kuwainua, ujue anaenda kukuinua katika lipi. Hili jambo Mungu amekuwa akilirudia, akilirudia, akilirudia. Manake kuna mahali anataka kukutoa, kuna mahali anataka kukuvusha, lakini umekuwa na ukahaba wa kiroho, unatangatanga. Acha kutangatanga, muujiza wako uko hapo hapo ulipo. Maadamu kuna neno, yupo yeye. Haujakaa vizuri UK, hello UK. Haujakaa vizuri, hello Congo. Haujakaa vizuri, hello Nigeria. Acha hizo, unapotea kwa kukosa maarifa. Unapoteza wakati ambao ungekuwa muujiza wako umeshatokea. Ng'ang'ana, Ana aling'ang'ana pale pale mpaka mchungaji anaenda kumwambia Ana, umelewa asubuhi asubuhi. Anasema yeye ni mvinyo wa roho, lakini nitalelewea hapa hapa, muujiza wangu nitaupata hapa hapa. Na pale pale aliposubiri Ana ndipo alipopata Samueli wake. Subiri hapo hapo utapata muujiza wako. Haijalishi umechelewa, haijalishi umekaa muda gani, haijalishi umesubiri kiasi gani, hapo hapo mwiteni maadamu anapatikana. Hatapatikana. Taenda kutiwa nyinyi mkaa kwenye macho. Unaamka unaanza kusema mbona sioni? Huoni? Wewe kila siku unatiwa mafuta kwenye macho, utaonaje? Oh, na masikio yananiuma, masikio kila siku mafuta kwenye masikio, utakosa kuumwa? Ha? Masikio yananiuma, ukipiga hivi mafuta tu ndo anatoka. Utaumwa magonjwa ya moyo kila siku, piu piu, unanyweshwa mafuta. Umekuwa kiungo wewe, umekuwa kitunguu wewe.
Tumeumbiwa mafuta, kaange vitunguu saumu. Hata wana wa Israeli waambia Musa, tunataka mafuta, tunataka kitunguu saumu hapa. Wewe umekuwa kitunguu saumu, wewe umekuwa karoti, wewe umekuwa nyanya. Kila siku Jumapili unanywesha mafuta. Mafuta kila siku Jumapili. Kwenye macho mafuta, kwenye masikio mafuta, kwenye koo mafuta. Wapendwa, hapana, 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 hapana. Tumepewa neno, tuliamini neno litaleta muujiza, maana yeye ndiyo muujiza. Bwana asifiwe. Shida ni kwamba watu wanataka vitu vya haraka, vya haraka vidumu. Kajaribu kununua kiatu cha 3500 Kariakoo, tembea kwenye mvua uone kama kitakatika. Na mvua hizi. Nashangaa mwanaume anatembea tu, aisha baki na soli imebaki, alafu yeye anakuwa anatembea hivi. Jamaa anashangaa, mbona anatembea hivi, kuna nini? Kujiangalia hivi, soli hamna. Jamani, kumbe soli ishabaki siku nyingi. Alafu unashangaa ilibaki wapi? Nyinyi watoto msituchanganye. Mungu anamwambia Musa, Kanani ile lakini hautaiona. Kuna wakati sisi wachungaji watu tunapitia kipindi kigumu sana kwa sababu ya washirika. Unasema Mungu, sasa nifanye nini? Nifanye nini baba? Nifanye nini? Mbona naomba? Kumbe Mungu anakuambia ni swala la wakati. Wakati wangu hujafika mwanangu. Ukifika mbona huyu anatoka? Ninamwandalia kilicho bora zaidi. Sasa tunatafuta vitu vya cheap. Kwa Mungu kila kitu ni gharama. Kama vile kwa shetani vitu vyote ni gharama, kwa Mungu navyo kutafuta ni gharama. Watu hamtaki kufunga, watu hamtaki kuomba, watu hamtaki kufanya vitu ambavyo Mungu anataka kusema. Mnataka mtiwe mafuta kwenye masikio, mtiwe mafuta kwenye macho, mtiwe mafuta kwenye singili imani za mtu, lakini na kuonya hayo yatakuletea madhara baadaye. Na madaktari wapo, tuwekeni, wapo wengi sana, watazibua hayo mafuta kwenye masikio. Wapo wengi sana. Miwani ipo mingi sana inauzwa. Na watu wana hospitali kila siku za miwani zipo. Endeleeni kuweka ili watu wawapatie miwani, mvae miwani. Acha hizo, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mungu atusaidie. Na yale mafuta yanawasha. Ukiwekewa tu unaanza kulia, sema upako umeshuka. Ni mafuta sio upako, yananiwasha. Ninalia lakini mafuta yananiwasha. Umewekewa kwenye masikio, mtu anaanza kusema pepo hilo, pepo limemkamata. Hapana, masikio yamepita. Nasikia mafuta yanavyoenda mpaka huku ndani, yananiuma masikio. Asema mkamate huyo, mkamate huyo, mkamate, tayari limepanda. Limepanda wapi? Nasikia masikio huko yana nani hii. Mungu atusaidie, utushauri, utuonya, utukemea, ili tuweze kukaa katika lile kusudi la Mungu. Yohana sura ile ya 20 mstari ule wa 9. Tumalizie hapo. Yohana sura ile ya 9 mstari ule 20, mstari ule wa 20, sorry. Sura ile ya 20 mstari wa 9.
Kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka.
Walikuwa hawa jamaa wanafunzi wa Yesu walikuwa hawajajua andiko bado. Na swala la kutokujua maandiko ni swala la kuwachanganya watu wengi sana. Ndio maana sisi huwa tunajifunza kuwa na Bible study ili kufafanua maandiko, kukusaidia kuwa na maandiko. Ukiyaelewa maandiko, maana yake umemwelewa Mungu. Na ukimwelewa Mungu, maana yake moja kwa moja umepata kile ambacho Mungu amekikusudia kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho 4, muhuri wa Roho ambao ni Roho Mtakatifu huzungumza kwa siri kupitia ndoto. Muhimu sana hii. Muhimu sana.
Lengo la Roho Mtakatifu kusema na wewe kupitia ndoto ni ili upate kusikia au kuona kwa mapana kile Mungu anachokusemesha. Kuona kwa mapana kile Mungu anachokusemesha. Kuelewa kwa mapana kile Mungu anachokusemesha. Bwana asifiwe. Tuna watu kadhaa ambao Mungu aliwasemesha kupitia ndoto. Mathayo sura ile ya pili mstari ule wa 12. Mathayo sura ile ya pili na mstari ule wa 12.
Mathayo sura ile ya pili na mstari wa 12
Inasema,
neno la Mungu linasema 2:12 Mathayo. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto,
Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto, wasimrudie Herode,
wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine.
wakaenda zao kwa njia nyingine. Hawa walikuwa watu gani?
Mamajusi.
Mamajusi. Baada ya kwenda kumuona, Biblia inasema walionywa na Mungu wasimrudie nani? Herode. Walionywa kupitia njia gani? Ndoto. Kwa hiyo Mungu husema kwa ndoto, usipuuzie ndoto. Ndoto zina maana. Kwa hiyo Mungu anaposema na wewe kupitia ndoto, utaka wewe umuelewe kwa mapana zaidi. Ndio maana mtu anaweza akakaa kwenye ndoto hiyo hiyo ndoto ikajirudia. Ni siku moja, lakini ndoto moja ikajirudia mara tatu. Nani alishapata hiyo? Au ndoto hiyo hiyo moja ikawa inajirudia, ikawa inajirudia, ikawa inajirudia. Kwa hiyo mara zote Mungu hutamani sana tuwe na ile mihuri ya Roho Mtakatifu. Ili Roho Mtakatifu anapoona hauna utulivu wa kukaa na Mungu, anakusemesha kwenye ndoto. Na kuna watu wao wapati ndoto, lakini akipata ndoto, ujue hiyo ndoto kuna kitu kitatokea. Kamata sana hiyo. Hiyo ni karama. Kwa hiyo shika sana na ifanyie kazi. Na hapa mko wengi sana Mungu anatumia kupitia ndoto. Wengi sana. Hapo ndipo ambako kuna karama yako. Ukipuuzia hiyo, maana yake umepoteza kitu cha thamani cha msemesho wa Mungu kwako kupitia ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari ule wa 17. Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari ule wa 17. Biblia inasemaje?
Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 17.
Ndiyo.
Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu.
Matendo ya Mitume sura ile ya pili.
Mstari wa 17 ndiyo. Nitamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndoto ni jambo la msingi kwa vijana, ni jambo la msingi kwa wazee, ni jambo la msingi kwa watoto. Mtoto akija kwambia, mama, nimeota ndoto kwamba anko amepata ajali, unasema we, ulikuwa umeshiba kalale. Achana na hiyo. Watoto nao wataona maono, watasemeshwa, watapata ndoto. Bwana asifiwe. Mume wangu, leo nimeota ndoto. Ndoto gani? Si nimeota ndoto kwamba umejikwaa umedondoka kwenye ngazi. Kwani mimi sina macho mpaka nidondoke kwenye ngazi? Hujui ni kudondoka kwa aina gani? Mke wangu, leo nimeota, aisee, ulikuwa unaendesha alafu ukagongwa. Ah, mimi sigongwi, niko makini sana kwenye kuendesha. Hujui ni kugongwa kwa aina gani? Kwa hiyo ndoto ni ya msingi sana. Kila unapopata ndoto, mwambie Roho Mtakatifu, nipe tafsiri ya hiyo ndoto. Na Mungu wa mbinguni atakwenda kutusaidia. Hizi ni sifa. Hii ni misingi ya msingi sana ya Mkristo kuwa na muhuri wa Roho Mtakatifu ndani yake. Swali la kujiuliza, je, muhuri wa Roho ndani yangu hunisemesha? Hili ndilo swali la kujiuliza. Muhuri wa Roho Mtakatifu ndani yangu hunisemesha? Hunisemesha? Hunitazamisha?
Je, muhuri wa Roho ndani yangu hunipa hisia? Au muhuri wa Roho Mtakatifu ndani yangu hunishauri, hunionya, hunikemea? Je, muhuri wa Roho Mtakatifu ndani yangu hunipa ndoto au hunipa maono? Lazima upite kwenye hizi kanuni nne na ujitafute kwenye hizi kanuni nne. Ukijipata kwenye hizi kanuni nne, uko vizuri. Sema niko vizuri. Jipigie makofi. Sasa ukishajijua kwamba umejitafuta hapa kwenye hizi kanuni, umejipata moja kwa moja, wanasema hapa mimi sitaondoa muhuri wa Roho kwenye maisha yangu. Utafanya bidii kufanya ule muhuri wa Roho uendelee kukaa ndani yako, maana yake kuichochea ile karama isipotee. Bwana asifiwe. Jitafute hapa, ukijipata ng'ang'ana kile ulichokipata, asije yule mwovu kukitoa ndani yako. Ni neema, kuna ambao hawana hata kamoja. Ni neema, kuna ambao hawana hizi zote. Wewe uliyepata ni wa thamani sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame. Muhuri wa Roho wa Mungu katika kipengele cha Roho Mtakatifu ni wa msingi sana kwa muamini. Ndiye tuliyeachiwa. Jumapili nilisema tunayo mihuri mingi, lakini muhuri huu wa Roho Mtakatifu ndio muhuri tulioachiwa na Yesu Kristo. Huu muhuri ukae nasi mpaka ukamilifu wa dahari, kwamba ukae na kila mmoja mpaka safari yake iwe imefikia kwenye kikomo. Ni maombi yangu kwako kwamba mtamani sana Roho Mtakatifu ndani yako. Uwe na kiu, shauku, bidii ya kumwambia Roho Mtakatifu, nijaze, nijaze, nijaze. Imani yetu tunaamini katika Roho Mtakatifu. Na ni maombi yetu Faith Victory, kila mmoja apate neema ya kumuomba Roho Mtakatifu amjaze, amfurike ndani yake, ili hii misingi niliyozungumza minne na ambayo tunaendelea kuizungumza iwe ndani yake. Na ikiwa ndani yako, wewe sio Mkristo wa kawaida. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Wewe ni tishio. Ufalme wa Mungu uko ndani yako na unafanya vitu vikubwa. Nyosha mkono wako moja juu na utamke maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Leo nimepata kitu kipya. Nisaidie kujitambua. Nisaidie kujielewa. Mungu Roho Mtakatifu, usiniache. Mungu Baba, nijaze na huo muhuri wa Roho Mtakatifu. Uwe sehemu yangu, uwe maisha yangu, ukae ndani yangu siku zote za maisha yangu. Muhuri wa Roho Mtakatifu, ninakuhitaji ndani ya mwaka huu, ndani ya mwaka ujao. Unijaze, unifuriki, ili niwe tofauti katika maisha ya ulimwengu huu. Kwa jina la Yesu, ninayatoa maisha yangu kwako Yesu Kristo. Ninampatia Roho Mtakatifu nafasi ya makao, ya makazi, ili akae na nihudumie kama apendavyo. Kwa jina la Yesu, kila kinachonizinga, kila kinachonizingira, kila kinachonifunga ili Roho Mtakatifu asiwe ndani yangu, ninakikataa, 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 ninajitenga nacho kwa jina la Yesu. Kiniachie, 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 kiniachie kwa jina la Yesu. Kila kifungo ninakitangaza Kiniachie kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, weka makao ndani ya maisha yangu kwa jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Amen. Shangilie Yesu kwa makofi.